إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثبت في الصحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imekuja katika Bukhari na Muslim katika hadithi aliyopokea Aisha radhiallahu anha, asema Aisha alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikiingia kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahya al-layl, anahuisha usiku wake kwa ibada, wa aiqadha ahla, na akiwaamsha watu wake ili kufanya ibada, wa shadda al-mizar, na vile vile alikuwa akijitahidi katika ibada. Imekuja katika riwaya ya Muslim vile vile ka Ahmad katika musnad yake, Aisha sema wa kana yajtahidu sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijitahidi fi ashri al-awakhir, katika hili kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, ma la yajtahidu fi ghairiha, ijtihada akijitahidi nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani ni zaidi ya kule kujitahidi katika kumi la kwanza na kumi la pili. Sasa Muislamu anaweza kujiuliza kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi katika kumi la mwisho? Ukirudi katika sharhi ya Sahihi Muslim ya Imamu Nawawi, Al-Imamu Nawawi yasema wa min hikmati dhalik, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana kwa ibada kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, lima fiha min Lailatul Qadr, kwa sababu kumi la mwisho hupatikana usiku ambao kwamba hujulikana kama usiku wenye cheo. Wasumiyat bidhalik, na umeitwa huu usiku wa Lailatul Qadr kwa hilo jina, lima taktubu fiha almalaika min alaqdari wal arzaq, kwa sababu katika huo usiku wa Lailatul Qadr malaika wanaandika aqdar, qadar zitakazotokea za mwaka mzima, wal arzaq, riziki za mtu ambao kwamba atakazozipata katika mwaka mzima, wal ajal, vile vile masala yataalaku bil ajal, ambapo kwamba masala haya yanaandikwa ya mwaka mzima. Muislamu saa nyingine anaweza kujiuliza kwa nini katika Lailatul Qadr Huandikwa al-ajal wal arzaq, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari ashatuandikia katika Lauhul Mahfudh. Wanazuoni wanasema, miongoni mwao ni Imam al-Qurtubi katika kitabu chake Jami' al-Ahkam al-Quran, asema wadhalika litalimi al-malaika lima sayakunu fi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Lailatul Qadr anaandika al-arzaq wal ajal, ni kwa sababu kuwajulisha malaika yale yatakayotokea mwaka mzima, kwa sababu malaika hawajui yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyohifadhi katika Lailatul Qadr, aliyohifadhi katika Lauhul Mahfudh. Lakini ikifika katika Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawajulisha malaika kila mmoja kupatiwa kazi yake. Yule ambaye kwamba anahusika na kuteremsha mvua anapatiwa kazi yake, na yule ambaye kwamba anahusika kwa kutoa watu roho anapatiwa kitabu chake, na kila malaika anapatiwa katika Lailatul Qadr kwa kazi ambayo kwamba ataifanya ya mwaka mzima. Usiku huu wa Lailatul Qadr, wanazuoni wanasema una majina manne. Unaitwa Lailatul Qadr, na vile vile unaitwa Lailatul Mubaraka, vile vile unaitwa Lailatul Sak, vile vile unaitwa Lailatul Bara. Majina haya manne ameyataja Imamu Shaukani katika tafsiri yake Fathul Qadir. Miongoni mwa fadhila wa usiku kama huu wa Lailatul Qadr, wanazuoni wanasema usiku huu miongoni mwa fadhila zake anna Allah anzala fiha suratun kamila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa usiku kama huu ameteremsha sura mzima, sura inayojulikana Suratul Qadr. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Sura ukisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, sura hii moja inaelezea huu usiku ambao kwamba ni usiku wenye cheo. Ndio maana mmoja katika wanazuoni anaitwa Al-Allama Ali bin Sultan Al-Qari katika kitabu chake Mirqatul Mafatih, sharh ya Miftahu, sharh ya Mishkatul Masabih, asema huyu mwanachuoni Allah mrahamu, wa sababu nuzuli hadhihi sura, na sababu iliyopelekea mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ummati Muhammad akatuteremshia Suratul Qadr, kanat tasliyatun lihadhihi al-umma, ilikuwa ni taslia sisi umma kuliwazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lihadhihi al-umma alqasiratu al-umr, ambao kwamba ummati Muhammad ni umma ambao kwamba umepata umri mdogo, lakini kupitia kwa umri tuliopatiwa sisi Waislamu, umri mdogo, kupitia kwa Lailatul Qadr tunaweza tukapata thawabu nyingi kama vile tumeishi miaka mingi duniani. As-Sultan Ali Al-Qari asema kana taslia, ilikuwa sisi twaliwazwa na kupatiwa thawabu nyingi na kupatiwa khairi nyingi. Kupitia kwa khairi hizi tutakuwa kama tumeishi miaka mingi hapa ulimwenguni. Miongoni mwa fadhila wa usiku kama huu, usiku wa Lailatul Qadr, anna Allah sammaha mubaraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huu usiku ameuita ni usiku wenye baraka. Ukirudi katika Suratul Dukhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku wa Lailatul Qadr ameuita ni usiku wenye baraka. Na kwa nini umeitwa ni usiku wenye baraka? Kwa sababu katika usiku kama huo yoyote atakayeafikiwa kwa kufanya ibada, basi atakuwa ni kama aliofanya ibada 1000 shahr, miezi 1000. Ibn Kathir asema 1000 shahr Ibaratun an 83 sana, usiku mmoja ukifanya ibada wa Lailatul Qadr ni kama umefanya ibada ya miaka 83 wa arba'atu ashhurin, na miezi minne. Miaka 83, yani kama ambapo kwamba umefanya ibada za miaka 83 na miezi minne, lau utapata Lailatul Qadri peke yake. Vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonesha fadhila wa usiku kama huu wa Lailatul Qadr, raghaba fi ihyaiha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza watu wauhiishe usiku kama huu wa Lailatul Qadr. Katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man qama Lailatul Qadr, yoyote mwenye kusimama katika usiku wa Lailatul Qadr imanan, akiwa na imani, wahtisaban, na akitarajia malipo kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe madhambi aliyoyafanya aliyotangulia yote. Kwa Muislamu yoyote atakayeupata usiku huu ambao kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr. Lakini kwenye tamko la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imanan wa ihtisaban, Imam al-Khattabi katika kitabu chake Maalimu Sunan asema ghaira mustathqilin liqiyami, mtu kupatiwa thawabu za Lailatul Qadr asimame ghaira mustathqilin, asione kwamba ibada ya usiku anayeswali usiku, ama mtu kusoma Qur'ani usiku, ama kuleta adhkari usiku, asione ni tabu kwa moyo wake. Ni wangapi katika Uislamu wanakuja kuswali tarawih, wengine wanaswali salatu tahajjud, ni khair, lakini ni wangapi katika nyoyo zetu tunaona kama tumelazimishwa? Tunamwambia yule anayetuswalisha arihna minha, tupumzishe na hiyo swala, tumechoka, swala imekuwa ni ndefu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiingia katika swala akimwambia Bilali, arihna biha, tustareheshe na hiyo swala. Sisi tumefanya kinyume, tunasema arihna minha, tupumzishe na hiyo swala. Kiamu kimekuwa kirefu, kila mmoja na saa yake anaangalia saa, mbona imamu leo kidogo ameongeza. Sasa Imamu al-Khattabi katika Maalimu Sunan anasema yule mwenye kupewa thawabu za Lailatul Qadr ni lazima awe amesimama qiyamul layl imanan wa ihtisaban ghaira mustathqilin, asione kwamba hii ibada ni nzito, atulie na moyo wake, awe na furaha na ibada anayetekeleza, kwa sababu ibada hii tunaitekeleza tunamtekelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile katika usiku kama huu wa Lailatul Qadr ndio usiku ambao kwamba uliteremka Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, tuliteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fiha alquran, mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo mwezi tulioteremsha Qur'ani. Sasa ni mwezi ulioteremsha Qur'ani, ni usiku gani? Mwenyezi Mungu tayari ashakwambia Lailatul Qadr ndio usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha hiyo Qur'ani. Vile vile miongoni mwa fadhila usiku kama huu nuzulul malaika, kuteremka malaika. Na miongoni mwa kiwa katika malaika ni Jibril alayhi salam. Malaika wote wanashuka katika usiku kama huo, usiku wa Lailatul Qadr. Ukirudi katika Musnad ya Imam Ahmad min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema innal malaika, hakika malaika, tilka al-laila, usiku kama huo, usiku wa Lailatul Qadr, fil ardhi, katika ardhi, akthar min adadi alhasa, ni wingi kuliko idadi ya mawe na kuliko idadi ya michanga. Akthar ni wingi zaidi.
Malaika wanashuka katika usiku kama huu kwa sababu ni usiku ambao kwamba ni wenye utulivu kwa nyoyo za waumini. Vile vile miongoni mwa fadhila zake, man hurima khairaha, yoyote ambapo kwamba atakayeharamishwa asiupate usiku kama huo, basi ameharamishwa mambo mazuri mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika Sunan Ibn Majah min hadithi Anas bin Malik radhiyallahu anhu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna hadha ash-shahr, hakika mwezi huu ambao kama ni mwezi mtukufu Ramadhani, qad hadarakum, umewaingilieni, wa fihi, na mwezi kama huu, lailatun, kuna usiku, khairun min alfi shahr, usiku huu ni bora kuliko masiku 1000, miezi 1000. Man hurimaha, Mtume akasema yoyote mwenye kuharamishiwa usiku kama huu, faqad hurima alkhaira kullah, ameharamishiwa khairi nyingi. Ni wangapi leo katika Waislamu unawapitia Lailatul Qadr na wao katika maasi? Ni wangapi leo wanapitiwa na Lailatul Qadr wako sehemu ya vibarazani wanapiga story? Ni wangapi leo wanapitwa na Lailatul Qadr wako kwenye vibaraza wanacheza mabao, wengine wanacheza makarata, wengine wanasengenya, wengine wanadhulumu, wengine wanapanga namna watakavyoharibia Waislamu mambo yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema yoyote mwenye kuharamishiwa usiku kama huu asiupate, ukampata usiku kama huu akiwa katika mambo mabaya, faqad hurima alkhaira kullah, basi Muislamu kama huyu ajue ameharamishiwa kheri nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anaweza kujiuliza wakati unaopatikana Lailatul Qadr ni wakati gani na ni siku gani katika kumi la mwisho? Wanazuoni katika aqwali walioelezea unaopatikana usiku wa Lailatul Qadr kuna takriban kauli zaidi ya 30 mpaka kufikia 40, lakini tutanukuu kauli ya Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari. Ibn Hajar al-Asqalani asema arjahu al-aqwal, na kauli ambayo kwamba zina nguvu zaidi, annaha, kwamba usiku huu wa Lailatul Qadr fi autari al-ashr al-awakhir, unapatikana katika siku za witri za kumi la mwisho, usiku wa kuamkia 21, usiku wa kuamkia 23, usiku wa kuamkia 25, usiku wa kuamkia 27 na usiku wa kuamkia 29. Hizi ni masiku, haya ni masiku ya witri katika kumi la mwisho yanayopatikana usiku wa Lailatul Qadr. Na ndio maana utapata baadhi ya Waislamu wengine wameshikilia msimamo ya kwamba Lailatul Qadr inakuwa katika usiku wa kuamkia 27 peke yake. Na hii ni kauli ya Umar bin Khattab, na vile vile imekuja katika riwaya ya kauli ya Hudhaifa bin Yaman, na vile vile kauli hii ni madhhab ya Ahmad bin Hanbal, na vile vile imepatikana katika riwaya ya madhhab al-Hanafia. Vile vile kauli hii ni kauli ya Ibn Taymiyyah rahimahullah aliyotaja katika kitabu chake Majmu' al-Fatawa. Lakini msimamo huu yatakaniwa Muislamu asiwe nao tena, kwa sababu zimethibiti hadithi nyingi kuonesha kwamba Lailatul Qadr innaha mutanaqila, Lailatul Qadr inabadilika badilika. Ikiwa mwaka uliopita ilikuwa labda ni 21, mwaka mwingine inaweza kuwa 23, inaweza kuwa 25, inaweza kuwa 27 na inaweza kuwa 29. Inabadilika badilika usiku kama huu. Kwa nini tunasema neno haya? Kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imekuja fi Sahih al-Bukhari vile vile Sahih Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yujawiru al-ashr al-awakhir, kama vile anavyosema Aisha radhiallahu anha, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitupitia sisi wake zake Katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani. Wayaqulu, kisha Mtume alikuwa akiwaambia wake zake, taharrau, katika riwaya nyingine iltamisu lailatal qadr, utafuteni usiku wa Lailatul Qadr, fil witri min ashri al-awakhir min Ramadhan, katika siku za witri za kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema ni siku za witri. Siku za witri ni siku gani? Ni 27 peke yake? La, tuna 21, 23, 25, 27, 29. Zote hizi ni siku za witri ambao kwamba Muislamu anafaa ajitahidi katika kutafuta usiku wa Lailatul Qadr. Barakallahu li wa lakum lil Qur'an azim wa nafa'ana wa iyyakum lil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Usiku kama huu umefichwa na hikma anazozijua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini ameuficha usiku kama huu? Ukirudi katika maneno aliyotaja Imamu al-Baghawi katika tafsiri yake Maalimu Tanzil, asema Imamu al-Baghawi asema anna Allah akhfaha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuficha usiku kama huu ala nasi, kwa watu, liyajtahidu fi taa, ili wajitahidi katika taa. Kwa sababu lau ungeambiwa usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa 21 peke yake, ina maana ibada hufanyi mpaka ingie usiku wa 21. Na ukiambiwa ni usiku wa 23 hufanyi ibada mpaka uongoje 23. Vile vile ukiambiwa ni 27 ama 25 ama 29, utaongojea ule usiku peke yake ndio usiku ufanye ibada zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuficha usiku kama huu ili Waislamu wajitahidi katika ibada tofauti tofauti katika kumi lote la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayajitahidu fil ibada, Imam al-Baghawi asema na Waislamu wajitahidi katika ibada fi umumi layali, katika usiku wote. Na utapata baadhi za akhtaa za baadhi ya Waislamu. Baadhi ya Waislamu wengine hawaamki tahajjud mpaka katika hizi siku za witri peke yake. Mtu 21 anaamka, 22 haamki, 23 anaamka, 24 haamki, 25 anaamka, 26 haamki, 27 yuamka, 20, yani siku moja akiamka, siku moja yualala, siku moja akiamka, siku moja yualala. Lakini mimi nataka kuambia Waislamu kama hawa wajue kuna riwaya ya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma asema Lailatul Qadr saa nyingine hupitia katika siku za Shafi'i. Inaweza Lailatul Qadr ikaingia usiku wa 22, inaweza ikaingia usiku wa 24, inaweza ikaingia usiku wa 26. Sasa lau ikiingia Lailatul Qadr katika zile siku za Shafi'i utakuwa hukupata wewe. Ndio Muislamu ameamrishwa ajitahidi katika ibada katika kumi zima la mwezi mtukufu Ramadhani. Imamu al-Baghawi asema fi umumi layali, katika usiku wote, mina salati, mtu aswali, wadhikr, mtu alete adhkar, wadua, na mtu aombe dua, kwa sababu asli ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Muislamu aombe dua wakati wowote. Rudi katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Mwenyezi Mungu alipotaja shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kabla yake akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, chini akasema idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Ametaja aya ya mtu kuomba dua. Baada ya aya kuomba dua akataja, akarudi tena katika masala ya saum, Uhilla lakum siyama rafath ila nisaikum. Kwa nini ametaja aya za saum kisha akataja aya dua kisha akamalizia na aya za saum? Wanazuoni sema hii ni hikma ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mzima ni mwezi wa dua. Wakati wote takana uombe dua, uombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili Allah akutatulie matatizo yako. Ndiyo hikma iliyopelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka akauficha usiku kama huu. Vile vile inapendeza lau kwa Muislamu atajua Lailatul Qadri jana imepita, aombe dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha Aisha radhiyallahu anha. Qalat Aisha, Aisha sema, qultu ya Rasulullah, nilisema siku moja kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaita, waonaje ya Rasulullah, in alimtu ayu lailatin, lau nitajua usiku wa Lailatul Qadri umepita jana, ma aqulu fiha, niseme nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kuli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Soma dua kama hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha Aisha radhiyallahu anha. Hii hadithi imepokea Imamu Tirmidhi, vile vile imepokelewa na Sunan Ibn Majah. Kwa haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya lau Muislamu atakayeona kwamba jana usiku wa Lailatul Qadr umepita, basi ule usiku kuanzia asubuhi mpaka kukuchajua ule usiku lazima usome dua kama hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wala usiongeze katika dua kama hii, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Aisha sema Allahumma innaka afuwun karimun. Hakuna karimu, hakuna aziz katika dua kama hii. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Haya ndiyo mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kuna hikma gani Muislamu anaweza kujiuliza, kuna hikma gani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuambia sisi tuombe afu, tuombe msamaha, na tayari tushafanya ibada, tumefanya ibada, tumeswali, tumefunga, tumetoa sadaqat, tumefanya khairi tofauti tofauti. Kuna hikma gani tuombe afu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tayari tushafanya ibada? Ibn Rajab Al-Hanbali katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif asema, wa innama umirna bisuali al-afu, sisi Waislamu tumeamrishwa tuombe afu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada al-ijtihadi fi al-a'mal, baada ya kujitahidi katika matendo. Tumefunga, tumeswali, tumeleta adhkar, lakini pale pale tumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Imam Ibn Rajab asema lianna al-arifin, sikizeni maneno haya ya Ibn Rajab al-Hanbali, maneno mazuri. Asema lianna al-arifin, kwa sababu wale wenye kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapofanya matendo wanajiona kama ambao kwamba hawana lolote waliofanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahali almudhnib, kama hali ya ule mtu aliyokosea. Kweli nimefanya ibada, lakini ibada zangu zimekubaliwa? Sijui. Ndio tumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Huenda katika ibada tulizozifanya kuna taksir, kuna upungufu. Ya Allah tusamehe kwa upungufu tuliofanya katika ibada. Fa umirna bisuali alafu, ndio maana tukaamrishwa tuombe afu. Haya ni maneno ya Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif. Yoyote ambapo kwamba anataka kupata faida zaidi anaweza kurudi katika Lataif al-Ma'arif akapata maneno mazuri haya ya Ibn Rajab al-Hanbali. Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا ليلة القدر.
اللهم بلغنا ليلة القدر، اللهم بلغنا ليلة القدر إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا من النار. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين برحمتك يا الراحمين. وصل اللهم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.